Rafiki, hii uchawi ambayo iko hapa sasa, rafiki, mimi amakuja nipambane naye. Sawa rafiki, wewe anasikia? Mubaba 2000 ndiye iliniambia, imenielekeza hapa, ikaniambia basi mubaba 2000 iko vizuri. Hii anaitwa Olosindiko Motiba ye Kantikotiko. Mimi anatoa mbali sana hii. Hii anatokea kule Oldonyo Lengai, ni mbali sana, unapita mpaka kupita kule Longido Masaini kwa mbele huko ndani ndani kwenye kupata hii ni shida. Mimi nasaidia wewe rafiki, lakini asiambie mtu. Hiyo matumizi yake wewe achukua, nenda kaweke kamtinkiti kolsindiko.
Kwenye katinkiti kondo wapi tena?
Rafiki, rafiki, acha kuleta mchezo. Ana maana wewe anataka kusema kwamba wewe ajua katinkiti kolsindiko. Rafiki, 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 kwa makini, kwa makini. Tia hela, zingatia mokoto, acha mchezo mchezo.
Sasa Masai, nalipiaje? Sijapata maelekezo.
Hey! Rafiki, hakuna Masai anasurumiwa. Rafiki, mimi ndakumwaga ubongo na kama nasindikana wewe kunipa hela. Rafiki, mimi kama nakunywa damu ya ng'ombe sembuse wewe. Tena nakunywa damu ya ng'ombe akiwa mbichi. Sembuse yeye ya kwako. Rafiki, mimi nitakunyonya damu. Rafiki, mimi, rafiki, au kama wewe anabisana na mimi. Kwisha yeye. Baba 2000 nina baraa. Shamliza mtu huko shilingi 60,000 kiurahisi. Huko kwenye pombe watanikoma. Master, samahani sana ndugu yangu. We ni rafiki yangu lakini kwenye pesa dunia imebadilika, hivyo na mimi acha nibadilike. Ndio maana nimekubadilika ndugu yangu. Mimi na Umasai wapi na wapi ndugu yangu. Masai mwenyewe wa mchongo wa kuchemsha. Chankarewe zangu mie.
Baba ndo nguzo wenguza familia, kuna vitu nafanya mi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia, kozi ya likizo uchumi pambania, ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue.
Mafuru, babu yangu aliwahi kuniambia kwamba binadamu hawana wema. Leo ndo nimeamini. Yaani huwezi amini, kwenye mtaji wangu wa dagaa napiga hapa mahesabu, naona mahesabu hayakai. Watu nimewakopesha wengi dagaa, wamekopa halafu wamenihama. Unaona, napiga hesabu zangu hapa, yani pesa haitoshi, nina shilingi 5,000 tu. Hii 5,000 ndo iliyobaki, yaani nimeuza madebe matatu 5,000. Aha, sasa hii ni biashara gani tunayofanya hii? Na wale wote niliowakopesha saizi siwaoni, yaani wanapita tu huko wanazunguka, wananikwepa, wanaenda kuchanga pengine. Na wakati mimi nilikuwa nawakopesha kwa moyo mmoja, ili mradi wasilale njaa. Pesa zangu hawataki kulipa. Nikienda nyumbani nakuta washafunga, yani wamepiga mlango makufuri, wamekimbia. Sasa kwa staili hii tutafika.
Mimi sioni kama kuna haja ya wewe kulalamika, maana umewafukuza wateja kwa mikono yako wewe mwenyewe.
Nimewafukuza wateja kwa mikono yangu mwenyewe. Mi nimewafukuza wateja? Wateja mi nawafukuza vipi? Ushaona wapi mfanyabiashara anafukuza wateja eh? Wakati anategemea hao wateja ili aweze kula. Sasa mi nafukuzaje wateja eh? Unaona, mimi nilikuwa nawajazia dagaa za kutosha watu washibe eh? Mimi Mafuru nilichokuwa nakifanya nilikuwa nawakopesha watu dagaa, natenda wema eh? Unaona, nawatendea watu wema ili washibe, watu wasilale njaa, wasishinde njaa. Fikiria umekaa hapo, unaona jirani yako yuko pale anashinda njaa kila siku, hana chakula. Huwezi ukampimia dagaa ili mradi aseme kwamba analipa. Sasa huo ndo wema wangu mimi, nimewapimia, lakini leo hawajatoa pesa. Tumia akili kwenye biashara, tunaenda na akili kwanza eh.
Mama Mina amekuja amekopa dagaa. Haya, mbaba wa 2000 mwenyewe tunamdai pesa zangu za kutosha, amekopa hapa mboga, unaona? Hajatoa pesa hata mia hajalipa. Kwa mimi natenda wema. Maana wamesema kwamba tutende wema, twende zetu.
Waswahili walisema mkopo ni adui wa biashara, na kosa lako ni kuufanya mkopo kuwa rafiki wa biashara. Kumkopesha mteja ni kumfukuza, maana akipata pesa anaona ni bora akanunue sehemu nyingine, anaanza kukukwepa wewe, na hapo ndo uadui unapoanzia. Baba, heshimu sana misemo ya wahenga, maana wahenga ni tofauti na washenga. Haya, kaa hapo sasa.
Unatamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Ni nani he aliyemudanganya muchumba wangu we? Minajionea huruma kwa kuwa mimi nilijitolea kwa gharama zote za
Oh. Oh my baby.
Kumbe upo hapa.
Ah, yes, ndio baby, si unajua tena yani leo mbaba wa 2000 sina kimeo na sina mchongo as you see, so niko hapa najaribu tu kupitia pitia ngoma fulani hivi za kizamani afu nazileta kwenye mitindo ya kisasa as you see I got the swag. Huh? Yes, mbaba wa 2000 on this one. Niambie basi.
Tumetajirika.
Ndio.
Haki ya Mungu kabisa, mme wangu, tumetajirika.
Ah, unanichanganya mke wangu. Hebu
Nimekutana na wazungu.
hao wazungu wametia hela eh?
Mme wangu, kumbe hao wazungu kuna mradi wa ujenzi wa madaraja. Kwa hiyo nilipoongea nao wakaniambia kuna kazi, na kazi yenyewe ni ya usombaji wa zege, ndo nafasi zipo nyingi. Ndo maana nakwambia mume wangu tumetajirika, maana huo mradi hauishi leo wala kesho, na hao wazungu wanalipa hela nzuri sana. Hapa hamna mjadala wowote, fanya mambo yako yote leo, kesho asubuhi nakupeleka twende ukaanze kazi. Sijui umenielewa babangu?
Kiukweli nimekuelewa. Ah, sasa unajua mke wangu, kwa kweli najivunia kabisa kuwa na wewe kwa sababu naamini zitakapokuja kutokea tuzo za masuperwoman nitalalamika sana nisipoliona jina lako kwenye kategori. Mke wangu, yani unaishi sana kwenye fikra zangu na hicho ndo kinachosababisha mimi nakupenda. Unaona bana? Sasa mimi nimeelewa na nimefurahi sana kuusikia huo mchongo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nipo hapa kama unavyojua tena mbaba wa 2000 kila siku nipo hapa afu sina kimeo sina nini, unaona eh? Lakini pia mbaya zaidi, licha ya mimi kuwa na kimeo, hata mimi nisipokuwa nacho si mbaya, ila familia yangu iwe ina kitu fulani ambacho inajihusisha nacho kwa ajili ya kuitengenezea familia income, unaona, aidha masuala ya uchumi eh? Sasa mke wangu, tufanye kitu kimoja. Mimi nimekubaliana na hiyo issue, lakini sasa nikuahidi kitu kimoja, nitakusapoti bega kwa bega kwenye hilo jambo. Mimi leo nitahakikisha kwamba inapatikana overall, kwa sababu najua hizo kazi zinahitaji vitu kama hivyo eh? Overall upate gambuti na nini, gambuti ipatikane na vitu vingine kama na kofia, kuna ile kofia wanavaga kama element, unaona. Nitahakikisha na force zinapatikana ili kesho asubuhi, mke wangu, mimi na wewe bega kwa bega mpaka huko site kwa wazungu. Tutakapofika kule, mke wangu, usije ukaninyima ushirikiano wako. Naomba tukifika pale, mama yangu, vaa hayo mavazi kwa moyo huu mmoja, unaona. Halafu kisha si kama mimi nitakuwa niko mbali sana na wewe, hapana. Yani mimi nitatafuta site, yani nitatafuta kaeneo fulani ambako naweza nikajiegesha ili isiwe ngumu sana kwa wewe kuniona, kwa sababu mke wangu, wewe una nguvu. Mimi naomba twende, alafu hiyo kazi ufanye wewe, mimi nitakuwa nipo pale. Na kuna leso nimenunua jana mpya, Ipo, haijatumika kabisa. Hiyo itakuwepo kwa ajili yako utakapokuwa unapiga kazi ukisweti tu. Nakimbia na wahi mapema nafika, are you okay baby? Na kukanda kanda kidogo, masaji na nini, narudi pale. Iwapo kama ikionekana unaelekea kuchoka, utakapokuwa unachoka kufanya kazi na nakwambia baby keep going, keep going. Endelea, piga kazi, piga kazi. Nikiona kama utataka kununa nuna kidogo unaleta zile mambo za zesheni zesheni, nakwambia nikuokotee mawe, nikuokotee mawe. Naamini utakaposikia kuokotewa mawe mke wangu utapiga kazi, unaona. Na kwa hiyo naamini kabisa hatutokosa hela ya kula. Lakini mbona kama unaanza kuchukia mke wangu? Sasa mbona kama unakasirika?
Na unanijua, yani kesho usipoenda kazini, ai kwani nitakayo kupiga wewe. Wewe unajizima data, umenisahau eti? Utaki kazi? Yaani kazi utafanya na hizo nguo utabadili, utapata hela tu. Kwa hiyo unalia nini hapo? Ingia ndani.
Ah, mpenzi wangu Loveness. Ya, vipi ule muamala jana uliuona? Ehe, okay. Sasa unajua mpenzi wangu, mi nikushauri tu jambo moja. Yaani kidogo unachokipata, eh? Kwa hiyo rizika, kwa sababu unajua mume wako kunapambana sana, napambana. Na isitoshe hiyo pesa niliyokutumia ni pesa ya mtaji, nilinyofua pale kwenye mtaji. Sasa na Mafuru akijua hilo kidogo inaweza ikaleta changamoto. So unajua tena, eh? Alafu mpenzi wangu Loveness, nikuibie siri. Ukitaka kunichuna usiangalie kwamba mimi na mtoto, eh? Mafuru ni mtu mzima, alafu muda si mrefu nataka aende kujitegemea. Nikutumia 5,000 tena? Loveness hapa yani nimeishiwa, sina pa kushika.
Hauna pa kushika, si ushike hata ukuta sasa.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Kozi ya likizo, uchumi pambania. Unatamani ujitambue, uchumi wetu.